Mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoungana nasi ndani ya KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za Yanayojiri, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwepo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo maonyesho ya kilimo katika mji wa Eldoret ya Eldoret ASK Show yameanza rasmi hii leo, huku mamia ya wakulima wakitarajiwa kujitokeza kujifunza mengi katika msimu huu. Haya yanajiri huku msimu wa upanzi ukiwadia katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na changamoto za idadi chache ya magunia ya mbolea ikiwa ni swala kuu. Niungane moja kwa moja na mwenzangu Elvis Kosgei atupatie tathmini kamili ya maonyesho haya na ni yapi ambayo yanatarajiwa na wakulima katika eneo la Uasin Gishu kwa jumla. Elvis, kwako.
Naam, maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya SK Show mjini Eldoret yamefikia kilele, huku baadhi ya viongozi wa kitaifa na kaunti wakitarajiwa kufika hapa siku ya Jumatano, hii ikiwa tu ni njia mojawapo ya kuboresha kilimo. Inabainika kwamba eneo hili ndilo uti wa mgongo eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa. Nitazungumza tu mwenyekiti atupe ratiba ya jinsi mambo yatakavyokuwa. Je, ni viongozi wepi wanatarajiwa kufika katika maeneo haya mwaka huu? Dhima ni nini na haswa ni kipi tofauti ambacho mtafanya mwaka huu ikilinganishwa na hiyo miaka ya pale nyuma?
Okay, asante sana Elvis. Kwa majina naitwa Susan.
Kunradhi mtazamaji, kuna hitilafu za mitambo. Tutakuwa tunarejea kwake Elvis Kosgei punde tutakapoweza kumpata kikamilifu.